Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa niaba ya serikali nitoe majibu kuhusiana na upigwaji risasi wa Mheshimiwa Tundu Lissu, kuhusiana kutoonekana kwa kina Beni Sanane na wengine aliowataja. Mheshimiwa Mwenyekiti, maneno yote haya yanaletwa kwa sababu moja tu, na sababu yenyewe ni kutaka serikali na wananchi kuchonganishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama serikali pale ambapo tunaona Mheshimiwa mbunge anatoa maneno ambayo kila tunapompa maelezo, kila kukicha tunapotoa maelezo, lakini hataki kusikia, anabaki na kazi moja tu. Na kazi moja hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ni mchungaji, ukisoma kwenye Kutoka 23:1 inasema usivumishe habari za uongo, usitie mkono wako pamoja na mwovu kuwa shahidi wa udhalimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mtu ambaye ni mchonganishi ana shetani ndani yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, na Biblia inasema mtu ambaye ni mchonga ibilisi shetani. Mheshimiwa Mwenyekiti, Biblia inasema mtu ambaye ni mchonganishi anakuwa ni mtumwa wa shetani. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo naomba bunge hili mnisikilize vizuri. Nimekuwa nikieleza hapa nyakati mbalimbali kwamba taarifa zote za watu kupotea, watu kutekwa, watu kuuawa, taarifa ambazo zimeripotiwa kwenye vituo vya polisi, taarifa zote hizi zina mafaili na upelelezi unaendelea. Katika mazingira ambayo upelelezi unaendelea, sisi tuna jeshi la polisi lenye weledi, tuna jeshi la polisi ambalo lina teknolojia katika kufuatilia uhalifu ambao umetokea wa watu niliowataja. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kulaumu jeshi la polisi na kutaka kuonyesha kidole kwamba matukio hayo yanafanywa na serikali, sisi kama serikali hatutakubali. Ziko nchi nyingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambazo wananchi wake tena wengine maarufu wamepotea, wengine wameuawa, lakini mpaka leo waliofanya matukio hayo hawajapatikana. Nitoe mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi ya Marekani ambayo ina FBI, ambayo ina Central Intelligence Agency pamoja na taasisi zingine 24 za serikali kwa ajili ya usalama. Kuanzia mwaka 1947, miaka zaidi ya 72, alikufa pale Elizabeth Short aliyekuwa anataka kujiunga na Hollywood kwa ajili ya movie. Mpaka leo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka leo pamoja na vyombo vyote hivyo wanaendelea kuchunguza, hawajampata aliyehusika na tukio hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Marekani hapo hapo kuna mwanamuziki Tupac Shakur, leo ni miaka 23 wanaendelea kuchunguza, lakini hawajapata nani amefanya tukio hilo. Leo sisi Tanzania ambao tunaendelea na uchunguzi, pale ambapo hatujapata mtuhumiwa aliyefanya tukio, kwa nini baadhi ya waheshimiwa wabunge wanaonyesha kidole kwa serikali? Mheshimiwa Mwenyekiti, hii yote hii wanafanya kwa sababu ya kuchonganisha serikali na wananchi wake. Na mimi niseme bayana, Mheshimiwa Mwenyekiti, matukio mengine kama nilivyowahi kusema, upelelezi unachukua siku nyingi, na sisi jeshi la polisi tunashindwa kuunganisha doti za upelelezi kwa sababu baadhi ya wahusika hawataki kutoa ushirikiano. Umezungumzia kesi ya Tundu Lissu, Mheshimiwa Msigwa, nisikilize vizuri kwamba unataka kusikia serikali inasema nini kuhusu nani aliyompiga risasi Tundu Lissu. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti,
Make your day Gilly Bonny Online TV.
baada ya tukio hili kutokea, polisi tulianza uchunguzi, na hata kabla hatujaanza uchunguzi, madaktari wa serikali kwa nia njema ya kunusuru uhai wa Mheshimiwa Tundu Lissu walikuwa mstari wa mbele kabisa. Na baada ya hapo, kupitia kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma, alimtaka dereva aliyekuwa na Tundu Lissu aje kwenye kituo cha polisi atoe maelezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, polisi hawa sio Mungu. Polisi hawa wanahitaji binadamu ambaye alikuwa kwenye tukio aje atoe maelezo. Tangu wakati huo.
Kimbia na hataki kuonekana kuja kutoa maelezo kwenye kituo cha polisi. Sasa sisi jeshi la polisi huwa tunaangalia na mazingira yanayozunguka tukio lililotokea. Kwa kuwa risasi zilizopigwa ni nyingi zaidi ya 38, na kwa kuwa risasi hizo zilimpiga Tundu Lissu kutokea alikokuwa amekaa kuelekea upande alikokuwa dereva, lakini dereva alitoka akiwa hana kovu hata ukucha wake bila kupigwa risasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali hii inatia mashaka, na ndiyo maana jeshi la polisi wanamtaka Adam aje atoe maelezo nini kilitokea. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye gari mle walikuwa wawili tu, dereva Adam na Mheshimiwa Tundu Lissu. Yeye ni mtu muhimu sana wa kusaidia jeshi la polisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi jeshi la polisi tunapokosa usaidizi.
Waheshimiwa wote mliofanya fujo nawaona, ninaona na nawanoti. Hapana mheshimiwa, ni serikali inajibu, na kama mtu anahoja baadaye atatoa atapewa nini? Sio sababu ya kufanya fujo ndani ya bunge.
Wewe Mheshimiwa Heche, tulia. Hizi ajali gani kuanzia Chacha wangu dereva anatoka mzima, anakuja Tundu Lissu anatoka mzima, alafu tuseme.
Mheshimiwa Waziri, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Toa dozi, toa dozi Kangi.
wapo baadhi ya watu wamekuwa wakitaka jeshi la polisi litumie sheria inayoitwa Mutual Assistance on Criminal Matters, kwamba tunaweza tukamsamoni mtu yeyote ambaye yuko nje ya nchi akaja akatoa ushahidi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kesi hii matumizi ya sheria hii yangelenga kwa mtu ambaye anajificha asiweze kuja kwa hiari yake. Kwa hiyo tunatumia vyombo na nchi nyingine kumlazimisha huyo mtu aje nje ya nchi. Lakini kwa dereva wa Tundu Lissu na Tundu Lissu wenyewe wanatakiwa waje kwa hiari yao, na hivyo hatulazimiki kutumia sheria ya namna hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mazingira ambayo Tundu Lissu ametelekeza kesi yake, katika mazingira ambayo Adamu hataki kuja kutoa ushahidi, isitokee tena jeshi la polisi kulaumiwa katika mazingira ya namna hii.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.